Hello.
Hello.
My name is Atala from Sherehe Yako, and can I know your name, please?
My name is Wolfgang Rinnan.
Okay, today is your big night. How do you feel?
I feel a little bit excited, but also looking forward to this nice celebration.
Okay, I'm glad to hear that. I like, and people from Sherehe Yako would like to know, how did you meet the Aziza?
Oh, this is a long time ago. It was, as I remember, it was exactly the 29th of March of 2012.
You remember that much? What was the first expression like when you and your eye met her?
In my language, it was my chain was broken. But it means that I totally was, yeah, like unconscious. And when I saw her first time, and when we danced, at the first thing we did together, we were dancing, but we did not stop dancing.
Oh, okay, that's good. To this night, this special night, what is the word that you like to tell her as your wife? What thing you would like her to hear from you?
She wants to hear from me, or I want to hear from her?
Yeah, she'd like to hear from you.
That I always take care of her, that I always will love her, and I always be a good father for our Jojo.
Thank you so much for your time and have a blessed night.
I thank you very much.
Mambo Aziza, umependeza.
Safi. Asante.
Unajisikiaje usiku wa leo?
Najisikia furaha sana.
Wow. Nani amekupendezesha?
Sally Zemua.
Okay, unajisikiaje usiku huu wa leo? Una kipi cha kuongea kwa watu ambao wanaangalia kipindi cha Sherehe Yako usiku huu?
Yani nachoweza kuambia kwamba nina furaha sana kiasi kama mpaka yani I just feel nervous, excited, happy, yani because I am getting married to the man of my life.
Okay, unaweza kutuambia lini ulikutana na bwana harusi, lini na ulijisikiaje ulipokutana naye kwa siku ama kwa mara ya kwanza?
Nilikutana na mume wangu tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2012 hapa Dar es Salaam. Kwa kweli nilipokutana naye ilikuwa ni kwenye dance, yani first dance. Kwa hiyo he came and asked me for a hand to dance. I danced with him and when we looked at each other, kila mtu alikuwa anaonekana anampenda mwenzake. Yeah, na nilijisikia furaha sana kwa sababu at that time I was single. Yeah.
Okay, una kipi cha kuambia watu ambao wanaangalia kipindi cha Sherehe Yako usiku huu wa leo ambao bado hawajaolewa?
Naambia jamani, yani bora muolewe, kuolewa ni raha. Yani this feeling I'm having now, yani sidhani kama nimeshawahi kuwa nayo tangu nizaliwe kwa kweli. Ni different feeling and excited, yani siwezi hata kuelezea sana.
Naomba nikuulize swali langu la kizushi.
Yeah.
Pesa ina nafasi gani katika mahusiano yako?
Pesa katika mahusiano yangu ina nafasi yake kwa sababu ukiangalia kila kitu kinaendeshwa na pesa. Kwa hiyo at the end of the day we need money kwa sababu tunataka kuvaa vizuri, tunataka kula, tunataka kusomesha watoto, tunataka kulipa kodi za nyumba, ama kujenga kabisa, kufanya nini, unataka gari, unataka nini, you need money. Lakini hii haimaanishi kwamba mpenzi wangu anapokuwa hana basi namwacha, hapana, tutasaidiana mimi na yeye hivyo. Na ndio maana yeye mume wangu leo amenioa mimi kwa sababu ni mwanamke anayejua kutafuta pesa.
Wow, natumaini mmesikia neno zuri kabisa kutoka kwa bi harusi wetu wa leo Aziza, na naamini tutaenjoy usiku wako wa leo.
Ndio, mtaenjoy sana.
Mwanamke ni kujiamini, na wewe naamini unajiamini.
Najiamini sana. I am Mrs.
Asante sana.
Rina. Thank you.
Thank you.